Hello.
Halo.
Hello Masawe.
Hey, karibu sana.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri sana ya kama kuna kitu ambacho nimeweza kufigure out nikiangalia mahojiano yako ni kwamba wewe ni msikivu sana.
Na appreciate. Yes. Exactly.
A very good listener.
Kabisa.
Wow. Na kupatia nafasi kwa msikilizaji ambaye hajakuona, hajakufuatilizia katika mitandao yako ya kijamii, na kupatia nafasi ya kuweza kujitambulisha.
Yes. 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 Okay. Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega Lichambi, but sana sana kwa show mi hutumia Tales by Titus 254.
Tell us. Okay. Yes.
Niko na YouTube channels mbili.
Tu miwani watu wakuone. Uko live. Uko live. At least watu waone sura ya hello.
Hello.
Tales by Titus.
Yes.
We ehe.
Yeah, so yeah, tulianza kitambo like 2 years ago. And I have two YouTube channels, Tales by Titus 254, ambayo na deal na mostly ukiangalia zile stories ni young ladies kutoka slums. And then the other channel tuna deal na sasa stories za kawaida zile yo bwana alinipiga, bibi alinipiga, mtoto ni mgonjwa, mtoto ajaenda shule. But sana sana nimefocus sana na stories za ghetto slums.
Why?
Mi naweza sema ni kitu nilikuwa inspired because mamangu alinizaa akiwa mless sana, mdogo sana.
Akiwa? Oh, akiwa na umri gani?
Mamangu alinizaa, in fact alikuwa form 3 that time, alikuwa kitu 16. Yeah. So nikigrow niliona venye mama alikuwa anasuffer pia kunilea, then all of a sudden akapotea, akatokanga home.
Mom.
Yeah, akatokanga home akaniacha na shosh. So ile time akuniacha na shosh, sina ile mam mwenye alipea mam ball, by the way, for your information, aliambianga madhe, your ball si die, sidai hiyo mtoi amtoe.
Of course. Alirukwa.
Alirukwa. So madhe bado
Na alikuwa ni mtu sawia na umri ama kidogo amemshinda na umri?
alikuwa mtu alikuwa, I think umri ilikuwa juu.
Okay.
Yeah. So mam alikuwa anapambana na shule, so mi nilikuwa nakaa ushago Western Kakamega. So mam alikuwa anapambana na shule nax. So ile time ya kukaa na shosh nini na nini, manze pia mi kikaniumania, sijui nilifanyaje shosh, nikaona manze shosh ananibembeleza, alafu ikafika time shosh pia na akachukua kiboko juu nimekuwa mrude.
Ehe.
So hiyo time mi kuona hivyo nikakimbia nikaingia streets.
Uko na miaka mingapi?
Nilikuwa na almost that is around 8 years.
Miaka 8 umeingia mtaa.
Nimeingia mtaa, nikatoroka home.
Eh?
So nikaingia nikaenda nikaanza kuwa nikapata job ya kuchungia mtu ng'ombe. Alikuwa analipanga I think 300 per month na sikuwa iona. So home wananitafuta hawanioni.
Ka mtu kalienda wapi?
Kalipotea.
Yeah.
So mi naona nimejificha, kumbe wapi. So kukaa na huyo msee pia wife wake mazee akaanza kunitesa. Mazee nikaona ameanza kunitesa level yenye huyo mama hakuanga na mtoi mwenye alikuwa ameniandika job, hakuanga na mtoi. So badala anipende, yeye akaanza kunitesa. Mazee mi nikaingia street. Katoroka nikaingia street, nikaenda Kitale. Kakaa Kitale almost 2-3 years. So ndio anko yangu tu fulani alikuwa anapita akaniona. Manze, usi ni mtoto fulani wewe tunatafuta.
Usi ni mtoto fulani. Yeah. Yeah.
Kidogo kidogo nilikuwa na wasome kuja amenichukua. Ilikuwa day tu nimelala asubuhi. So ndio naamka na stretch.
So kwa mtani ma glue.
Maglue. Hiyo time sasa si tulikuwa tunatumia glue. Hii mambo ya kamsisi sijui nini, hii jet fuel haikuwa.
Yeah. Yeah.
So hiyo time ilikuwa glue sana. Though mimi sikujimix sana.
So ni glue, pombe, bangi.
Nilitumia glue kiasi. Z.
Okay. So nilikuwa ni glue tu.
Ilikuwa glue because nilijaribu bangi nikakohoa nikasifeel niko na chest nikaachana nayo.
Okay.
So kukama home.
Who is God?
Yeah, who is God?
Alikuprotect.
Yeah, alini protect.
Yeah. Yeah.
So wakanichukua wakanirudisha home. Kurudi home narudi class 4.
We.
Class 4 niko mrefu.
So kuna miaka mingapi?
So 8 plus.
So 8 plus 4, 12.
Yeah.
Yeah.
Now narudi class 4. So mind you, nimekuja watu ni mi ndio mrefu. Napata wengine wenye nilikuwa nao washasonga shule class wako huko kama class 7 8 huko. Lakini nilipambana, nilipiga, nikawa leader by the way, nikakuja nikakuwa one of the best mwanafunzi bora.
Ulikuja ukatulia?
Nilitulia juu nilijua thamani ya maisha ni nini.
Okay.
Najielewa kidogo juu nimeteswa huku, nimeteswa huku. So nikashika line.
Nikakuja nikamaliza class 8.
Mhm.
Mother nakuja nikiwa class 7.
Mhm.
Mam kukam, tukaanza kupika chang'aa.
Mhm.
So mind you, naenda class, nikirudi home ni chang'aa tunapika. Mam hana uwezo, hana anything. So tumekam ni hiyo pombe tunapiga, mimi, shosho, mam, kila mtu ako na nyungu yake anatengeneza pombe.
We.
Kila mtu ako na yake.
Ulikunywa?
No.
Sasa unajua ukipika, ukikaanga, unakaanga, unaweka hapa, unaonja kachumvi iko sawa.
Ehe, ehe, ehe. No, kuna venye nilikuwa nimetrainiwa.
So, okay.
Yes.
Unajuaje iko tayari?
Iko tayari ni venye sasa nilikuwa nimefunzwa.
Okay, na mama alikuwa anakunywa?
Mama hakuwa anakunywa.
Shosho?
Hakuwa anakunywa. By the way, tulikuwa wasee wa church.
So mnatengenezea watu, okay, mnatengenezea watu kitu amtest.
Yeah, hatutumii. Life imetufikisha hapo.
Okay. Mhm.
So nikakaza kamba, naenda shule usiku tunakuja kupika.
Mm.
So bad luck, my mom, I will not say she was affected.
By what?
Alipata tu ugonjwa. She was HIV and AIDS.
Oh.
Yeah, so ikawa sasa mimi ndio na take over everything.
Mhm.
So nikakaza, hata kuingia form 1 haikuwa rahisi. Wenzangu waliingia form 1 and by the time wanaingia form 1 wameingia like 3-4 weeks. Mimi hata kiatu sina.
Mhm.
Nilila nipike hii chang'aa.
Mhm.
So nikapambana, nikapambana, nikapata at least nimepata ile do, nikanunua. Kwenda shule kwanza longi nimenunua inanifika huku juu. Kiatu nimevaa hainitoshi. So naingia class, kuingia napata wasee wameshasoma, ni exam inaingia. Hey, manze nilipambana. Mind you nilipambana, but nilijoin. So nikasukuma. In high school nilikuwa pia poa. Natoka shule niko exam, nikitoka exam naenda kupika chang'aa. Western chang'aa inapikwanga usiku most of the time because of jua kushuka nini hiyo joto.
Mhm. Mhm.
So usiku kuanzia saa 3 napika.
Oh, itakangi jua.
Ah, ni joto. Kumbuka hiyo ni moto. Unadili na moto na nyungu.
Alafu unajua si halali, so lazima kujificha.
Na si halali. Alafu pia na kwanza unajua mnafanya hivyo alafu masanse nao wanatokea. Wakitokea hizo nyungu zinapasuliwa. Hiyo siku imeisha hivyo. By the way ndio ilidilisha nini mimi kuingia shule.
Okay.
Juu tukitengeneza the time
So mnatengeneza na nini? Huwa nasikia wanekanga hata chupi.
molasses vitu mingi, lakini for us it was just a correct way.
Waneka for real. Lakini chupi inawekwa ndo nini ifanyike?
Wa customer ipende.
Ah? How is
Customer ipende.
how?
Yeah.
Sasa ile ladha ni ya nini?
Sio ladha, kuna beliefs, yeah.
Ni kuroga. Oh.
Kuna beliefs.
So I was about to ask a very stupid question.
But sisi hatukuwaifanya hivyo. Just ask.
Ni suruali gani ilikuwa inawekwa? Yako ya shosha mama.
Ah, mimi hatukuwaifanya, but ni vitu ambavyo vipo.
Hapo utabana ni sawa kwa mahojiano.
Sikuwaifanya.
We kamisi sidiria.
But most of the time zinakuanga za ndani yenye imevaliwa.
Wo.
Sana sana pia si chang'aa, sana sana inakuanga kwa busa.
Iyo. Ah, busa nayo ni poa. Busa si ni ile Waluya.
So unajua busa, busa unajua inachungwa kwanza, itoe ile machicha, ikue maji sasa.
Busa si ni clear.
No, clear ni chang'aa.
Eh. Okay.
Busa ni ile inakaa chai, maziwa hivi imekolea majani chai.
Okay. Oh, okay. Mhm. We.
So nikapiga form 1, form 2, form 3. Good thing.
Mother says she's getting better.
Yeah, madhe ameingia kwa madawa.
Mhm.
So anajaribu kukunywa madawa na mimi ndio niko hapo. Shosh na amefika ka 70, so pia hizi move.
Miaka imeanza kusonga.
Mam nikimwangalia manze hayuko fiti, lakini namkaza, namwambia mam tumia dawa, namkaza.
Mm.
By the way, na salute. So nikimaliza form 4 pa shoshangu na yakapass.
Ah.
So ni mimi ninge jiji sasa.
Sasa and ilimvunja mama baada ya mamake kuaga.
Ya, ilimvunja sana, akaona ni kama kwamba vitu hazisongi.
Mm.
Na pale kwa familia mamangu ndio alikuwa na nguvu sana, manake wengine walikuwa washatoka, uncles wangu wameingia kwenye pombe, kukawa na mambo mingi kwenye familia. Mimi nikajitoa nikakuja kwa uncle yangu fulani hapa Nairobi, nikakuja akanishikilia. Lakini pale Nairobi kulikuwa na biashara alikuwa anafanya biashara ya magendo kidogo.
Mhm.
Akajaribu kunionyesha niingie. Nikawa nafanya ile biashara kidogo. So wakati natafuta hela,
Biashara magendo ni gani hususan?
sijui nitataja hewani, sijui, lakini ilikuwa mambo na fraud, kutengeneza pesa fake.
Wizi. Oh, okay. Ala, wash wash.
So wash wash. So akaniingiza pale, nikafanya na ikaona inaleta do, because that time kulikuwa na mtu alikuwa amefunza all the way from kampuni moja ya majuu, Mzungu fulani. So akawa yeye ndiye anatufunza. Akawa pale mimi ndio kutengeneza, kufanya nini, kuosha osha, venye inafanywa tu nikafunzwa. So nikiwa katika ile process nikashikwa.
We.
Wenzangu wanaenda university, mimi naenda jela. Yeah.
Uliingia jela?
Niliingia jela.
Ulifungwa muda gani?
Nilifungwa 4 good years.
Oh dear.
So coming out again, remember I was on street 3 years, nili lost. Now niko nimerudi tena nimefungwa. Niliingia remand nikateseka sana. Hey, ikafika point kaambia judge, you know what? Manze sioni kwa nini unanieka nifunge. Judge akaniuliza, hey manze, uko sure unataka kufungwa? Unajua ngori yenye unaenda kufungwa nayo wewe? So God alinisikia. Wakacheza tu na hiyo ngori yenye nilikuwa nayo. Kuna watu venye walicheza nayo.
Ulisema guilty?
Guilty. Lakini sasa wakanirudisha nyuma, nikaletewa mpaka probation officer.
Okay.
Akakuja, akaniambia, iko aje? Ya akacheza kaa yeye, na zile miaka ikapunguzwa.
Okay.
Nikafungwa 4 years. Nikahudumia serikali ya Kenya.
We. Gereza gani?
Kiambu.
We.
Kumbuka pale naenda, mimi ni Mluya. Nakuta watu wangu wa Central.
Yeah.
Inabidi ni blend.
Reke Gwire.
Modo.
Saizi ki mlima unaichapa moja smart.
Yeah, safi, ikabidi ni blend na wao.
Yeah.
Nika blend pia kufika pale nikawa leader. Remember primary nilikuwa leader, secondary nilikuwa leader. Kufika pale mimi ni leader, nafanya documentation, mimi ndio na receive wafungwa. This is like Joseph, you know. So nikapewa cheo. So hiyo cheo yenye nilipewa at least ndio ilifanya nikawa na bidii. So nikiwa pale nilikuwa naona wasee wanashikwa sana. Wanakuja hii Friday, Monday, ikifika Monday anarudishwa. Nikamwambia God, nikitoka gerezani nataka siku moja nione venye naweza saidia vijana kama hawa wasikujange jela. Never did I know like such a day I'll be a content creator where I am. Nikatoka gerezani, nikafungwa, nikatoka. Sikuwa na mahali pa kuanzia. Mwenye alikuwa ni mam, siwezi mpigia simu, anajua niko ndani.
Mam sasa hivi maskini woi.
Nikamwambia mama, wacha mimi niende nihudumu na nitatumika na God atanilinda. Wewe mahali uko, hana hata fare ya kufika Nairobi. No one visited me. Masawe, no one. Hata girlfriend mwenye nilikuwa na yeye hakuna alinihepa.
Woi. Na pesa za wash wash alizikula.
Tulikula wote.
We, wakati wa dhiki ulikuwa peke yako.
Faraja. Yes. Masawe, nilihudumu nikatoka, nikakuja nje, sina mahali pa kuanzia.
Please tell me pia uncle yako alishikwa?
No.
Kwa hivyo nikao alikuseti?
Mimi nilicheza tu kama mimi, sikuseti mtu yote.
Ah, yeye alikuseti.
No.
Mlipatikana vipi?
Hey, it was something big. I don't know if I can say on air, but it's something that involved government.
Okay.
Yeah, ilikuwa a lot. It happened a lot because mimi ndio nilipata site. Mimi ndio nilipatwa kwa site.
Customers wa wash wash ni kina nani?
Sasa hapo ndio siwezi jua. Lakini watu wakubwa tu naweza sema hivyo. Ni watu wakubwa tu.
Viongozi wa kisiasa.
Si ni watu wakubwa sana, maduka makubwa ambayo pia unayajua, mikahawa mikubwa ambayo unajua, clubs kubwa ambazo unajua.
Ah. Ala.
Yeah. Hello.
Unafungua alo. Unafungua sehemu lakini unajua unakwenda kufanya nini eh?
Yeah. So nikakuja nikatoka kule, kutoka mwenye nilikuwa nasaidia pale ndani, akishikwa Friday anatoka, akishikwa Friday anatoka. Akaniambia siku yenye utatoka nitafute, nitakupea makao for 6 months bure. Kumbe kwao walikuwa na rentals pale Ndenderu. Akanipea, nikaenda nikaanzia pale kama mattress, akanipea, akaniambia bro, mimi sina kingine, hebu anza life. Nikaanza kidogo, nilikuwa nashiriki kanisa ya SDA. Nikaanza kushiriki kanisa ya SDA pale Kabete. Nikaingia Kabete, nikawa mtu, so nimechange kabisa, najua what nini nataka. Kwa pale nikaanza kazi ya mjengo. Nikapiga mjengo sana. So nikiwa ile process ya kupiga mjengo, kumbuka kwamba watu wamesoma wameenda, mimi sina cheti. So kuna siku mimi nikapata mdem fulani, tukaambiana ni aje, sisi toana, utanikubali nilikuwa jela nikatoka. Akasema twende. So nikachukua huyo dem, tukaoana, tukaanza life. Haikuwa rahisi.
Na udem hata mja court nothing, mmepatana tu kaende kaende.
Hakuna. Kaende kaende.
Ndoa ibambe mafala.
Ndoa si ya mafala.
Si ndio?
So nikiwa in that process,
Please niambie bado mko pamoja.
tutajua.
Okay.
But nilikuja nikapata kampuni fulani inaandika na watu, one of the big company ambayo ina provide internet in our country currently.
Wakawa wanataka watu wa degree. Mimi sina degree, lakini niko na ile yangu yenye nimeenda nimetengeneza tu, nimechora. So unajua vile mtu unachora CV ile.
Yani you've not learned.
I have not learned. Na mahali naenda watu wanapiga line, watu wanapiga line wamevaa masuti. Mimi niko na lofa imetoboka. Niliingia pale saa 2. Interview zilikuwa zinafanyika pale Roysambu. Nikaingia pale. Nilingojea mpaka saa 10 wakati watu wameisha. Nikamwambia, madam ni aje? So unapeana kazi ya sales. So ni nijenge. Akaniambia, kijana, sisi tunataka hapo watu wa degree na diploma. Wewe uko na nini? Nikamwambia soma hii. Kumbe God alikuwa anamfunika macho. Baadaye alichukua ile na akaniambia, and I see a potential in you. Na nikaingia kazi. The following day akaniambia nakupost Ruaka. Nikamwambia Ruaka sina hata fare mama, sitaweza kufika. Ni post tu hapa karibu tuanze. Kesho yake akaniambia kuja Roysambu, na nikaanza job hapo Roysambu ya fiber sales. Nimepiga sales for 7 good years. Nikikaribia the fourth year, wakataka mtu akuwe leader wa kusimamia a group in Roysambu yote mpaka Thika. You know, wanataka mtu wa degree tena.
We?
Sinapelekwa tena kufanyiwa nini? Pia hapo nilipita. Nikaingia supervisor, sina degree. God inaitwangwa ile kujipea nguvu pia. Watu wanasema wako na godfather, sisi hatuna godfather. Nilipigia mam simu nyumbani, nikamwambia mam nimepata promotion. My mama karibu faint. Akaniambia mtoto wangu zi, ni kama pia unataka kwenda kurudishwa jela. Nikamwambia zi, God ame make it. 2020 COVID came in. Kampuni zinafungwa.
My God.
Hatuna mbele wala nyuma. Mind you, watu wanataka nini? Internet. Work from home. Nani wako market? Ni sisi.
Ni nyinyi.
Nakwambia tulipiga internet hiyo mwaka. Watu wako home, sisi tunauzia wifi.
Eh?
Roysambu ukienda saizi ulize Titus ni nani?
Unasema for you it was a blessing in disguise.
It was a blessing. So nikakam, nikapiga vizuri 2021. 2021 nikaanzisha TikTok. Nikaona TikTok ni kuzuri, nikaanza pia mimi kujibamba.
Tap tap.
Tap tap.
Hello, tap tap.
So kidogo kidogo nikaanza kupost tu story tu yenye naona, nilikuwa nikiona venye life ya madhe ilikuwa, naona hawa watu mitandaoni, nikiona nasikia, naona huyu ni mamangu.
Oye.
Nikaanza kupost kidogo kidogo, stories zikaanza kuhit 10, 10K, 50K followers, 100K followers, 150K followers.
We?
Nikakaa chini nikauliza one of my friend anaitwa Eutychus, nikamuuliza what can we do with this? Hawa watu tunaweza convert aje? Mimi natakanga siku moja, nilikuwa nataka kukuwa mtangazaji by the way for information, but haikuweza. Alo, mimi nitakuwa mtangazaji kwa TV yangu.
Hello.
Nikasema hawa watu naenda kuwa convert kwenda YouTube. Nikaenda nikalearn skills za kushoot YouTube, kufanya video YouTube. Nikaanza skills za kuedit YouTube. One of my friend akanishikilia kidogo, anaitwa Bugs, akanishikilia kidogo akaniambia hapo una edit hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Masawe, let me tell you, 2023 mwezi wa 6 nilianza YouTube kama one week.
Yes.
The following week nilikuwa na 5K subscribers, nisha monetize YouTube. In fact siku monetize. Mimi nikiingia YouTube nilikuwa nataka nisaidie wale wanadada wenye wanaumia. Naonanga watu wakisaidiwa. I remember that time Heavy J, Baba Jalas alikuwa na ile show yake ile yenye alikuwa anasaidia watu.
Jealous.
Pia mimi nika feel like hata mimi naweza taka kukua kama na nini, nisaidiange mademu. So nikaanza na show za crime. Wase wanatoka jela na watafuta na waleta kwa story, wanasapotiwa na wase. Mind you, the full year 2023 sikuwahi monetize YouTube yangu. Ndio mtu akakuja akaniuliza, Titus, do you know YouTube inakuanga na do?
Are you serious? Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi sijuangi. Akaniambia hebu fungua YouTube yako. Kuangalia nilikuwa na around 56 Gs.
Ala.
Yani ya mwaka mzima. Nikaturn mind, nikamwambia wase wa job, hebu ngojeni kwanza. Nikaamua wacha nikuwe serious na hii kitu. Nikawa serious. Last year nikakama nika change story from crime stories, nikaanza kufanya stories za madem kuanzia 13 years wenye wanaingia into, wacha niseme kudanga, sipendi kuita hiyo jina ingine, napenda kuita kudanga. Nikaanza kufanya zile stories and I discovered that in slums by 13 years dem anakuanga ashajua, asha grow. Nika upload story moja ikafanya vizuri sana. Huyo dem wase wakakam through wakamsaidia, and that is the journey started. Nikajua this is the calling. Nika resign kwa kampuni, nikamwambia wacha niache kazi.
Ndio nilikuwa napata pale kakitu kakaetu 30,000, eh?
Yeah.
Nikasema hata kama ni 10 nitafight nayo. But mimi kwanza YouTube, kwanza hizi zote social media, sikuwa na intention ya kwamba nilikuwa, it was passion because maisha mamangu niliyokuwa nateseka na yeye, because yeye pia kuna story nilisikia ya kudanga kwa maisha yake.
Okay.
So nikawa inspired sana. So mamangu alikuja akakufa. By the way, nilisahau kidogo, mamangu alikufa 2021 after kugongwa na pikipiki.
Oh. No.
Yeah. Na hiyo pikipiki ikapotea.
Hit and run.
Hit and run. Do yote yenye nilikuwa nimesave ya 2020 COVID yote nikamalizia kwake.
Oh dear.
But the one thing what mama told me, she told me, "I'm seeing you being a big person." Kamwambia mama, big person na sina masomo. Akaniambia, "No, you will." Masawe, here we are.
Imagine.
Yes.
You're a beautiful story. Nini una ni story gani ambayo umefanya unaikumbuka sana?
Nimefanya ni mingi sana, Masawe, yenye naweza sema
Huwezi sahau yani kabisa.
in terms of yenye ilinitoa ama ilinishika sana, ilinitoa.
Ile ilikutoa. Yes.
Yeah, kuna story ambayo nilifanya ikafanya vizuri sana. Kuna dem ambaye alikuwa anadanga, alikuwa anajiuza pale tao. Then akapatanga customer, akamtoa tao, akampeleka pale Ruaka. So ule dem kufika kwa ile nyumba pale Ruaka kwa yule mteja, kufikiria kwamba ni wa have fun. Huyu jamaa kuingia akamwambia, "Ni aje, ingia kitchen, ingia pale kwa fridge, utoe nyama nzuri ukuje upike, mi naingia bafu kuoga." Ule dem kuingia pale kwa fridge akapata ni nyama za watoto ziko pale.
I saw that story.
That thing disturbed me. Ilibidi very true.
Lakini hizi story ni za kweli? Dear man.
Very true.
Alitokaje by the way? Mimi ndio nataka kumtafuta nimlete hapa, ilikuwaje? Utanisaidia.
Yeah.
What happened? Unajua hapo una collapse chini.
Anasema unajua alimforce kwa kule. She ate. Yes. Na wakakula. Until saizi the lady anakuanga traumatized in a way. Yeah. So kutoka pale ndio ilikuwa, unajua kitu yenyewe hufanya, mtu amekufanyia hivyo, Masawe, mtu akikufungulia hata mlango utatoka.
Na mbona kukimbia?
She just left after kufanya hivyo vyote.
Mimi siwezi kula.
And unaona gani iko kwa meza, kisu iko kwa meza, what will you do? Kama utaki ni hivyo. Umeona nyama ya mtu, who's next? Maybe it's you. So
Kuna mashetani hapa nje.
I've done a lot of stories zingine mpaka
Ew.
a lot zenye ziko, you know, these things watu hawakuwa wanaziongeleanga before that, lakini nowadays tumeleta hii mitandao tuweze kuongelea hizi vitu wazi. In slums, things that are happening, Masawe, for single mothers to get food on their table
Tabu eh?
ni tabu. Wale wasichana unaweza ona kwanza wamepiga luku safi, lakini go behind, muulize nini unafanyanga. Wengi wako hapa klabu hapa tao, kazi ni kutoa nguo, aonyeshe mwanaume kidogo sava, amtolee thao, amtolee thao mbili. Na wengine wameturn these into cults, wanawatumia. Demu anaona anapewa 10K, yeye anaona zinamsaidia, lakini huyu mtu amemtumia vibaya. A lady end up having her life, full life kwa street, kumbe mtu alimtumia vibaya. We had another story yenye iliniumiza sana mpaka saa hizi, still bado inaniumiza, whereby a lady, jamaa mnaija alikuwa anawaitisha nguo zao za ndani. Nitaniruhusu nitaiweka tu kwa mabano, lakini nitasema tu G-strings. Anawaitisha na anataka kwamba lazima ukuwe umeivaa, na ukimletea anakupea 10,000, na yeye anachukua ile G-string anaenda nayo, hatujui.
Anapeleka wapi?
Ingine unapata mtu anaitisha pads za wasichana, pad ambayo imetumika, anasema nataka tu hiyo pad kama ingali hivyo. These stories zilifika point nikaambia God, nisaidie, because they are traumatizing. So ukiona nimeleta hii story iko live pale, nimefanya investigation yangu ground. Even yesterday I was shooting another story. A lady alifika stairs wakiwa na customer. So ile aliteleza, alikuwa ameshika glass kwa mkono akateleza. So akiona hiyo client wake ikamkata mkono. Si damu ikaanza kutoka. Badala ile damu afunike, the lady alienda akamwangukia mdomo mkono akaanza kumlamba.
You know why? Huyu lady alikuwa ameenda mahali akatengenezwa. So kuna extra powers ambazo alikuwa nazo zile za kuvuta nani? Customers. So sometimes wakati wanaenda kutafuta hivi zile nguvu za kuvuta customers, zingine zinawageukia.
Anakuwa chizi.
Anakuwa chizi. Zile nguvu zinakuwa more. Unasikia mtu ameenda amezikwa siku 7. We had a lady, I think she was here last week, Irene. Alizikwa siku kadhaa, is it Makueni? Na akarudi, anasema kazi ilikuwa nzuri, but they give you time ya kufanya hizo vitu, maybe 6 months, 7 months, unaenda tena una recharge. So when you listen to these ladies, very true.
Yani huo ni ukweli? What?
Huyu mwenye anafanya hata ilibidi story yake sikumaliza because ni kama pia alikuwa anaachilia. Sikumaliza story yake.
Anaachilia nini?
Akiwa set ni kama hayuko.
Hayuko 100%.
Yeah, nikaangalia venye anafanya story.
Yeah.
Nikaangalia, nikapause camera, nikamuuliza, "Can we talk?" Akanifungukia. I cannot say on air, but a lot happens. These ladies wanatumika vibaya. Hawa wanadada wanatumika vibaya. Usimuone hivyo amevaa vizuri, amepiga luku, ameweka sijui nini, nails nini na nini. Wanatumika vibaya just to make sure that they are putting food on the table because of their kids. Msichana anapata mtoto akiwa na 13 years, una expect anaenda wapi? By the age of 18, by the age of 21, ako na watoto watano.
Na kuna watoto 5.
Unafikiria nani atampea kazi? Nani atamkubalia kukaa na watoto? What is the solution? Mwanaume mwenye alimpea alimwacha, alienda. And that's why you'll see these ladies most of the time wanaoleka na madingo. Why? Wanajua wezi, wanajua nikioleka na dingo nitapata haraka.
Madingo ni wezi.
Na huyu dingo, do you know the funny thing? Immediately anashika ball.
Anahepa.
No, dingo asurvivingi, anaendanga tu job 2, 3 months, 4 months, unasikia kopa amekula.
Why?
Ama kama sio hivyo, akizaa immediately tu amezaa. Unajua sasa bwana inabidi ajitume extra. Kama alikuwa anatafuta 100, inabidi atafute 300. Ile kujituma extra kwenda kuiba sana, kopa inamkula. That's why we'll end up having widowed by crime ladies wengi. At age of 16, she's lady a widow.
We.
So that's when nikaamua let's do these stories, and indeed Kenyans wamekuwa wazuri.
Na wewe mwenyewe unapataga ushauri kwa sababu it can emotionally drain you and mentally as well.
Yeah, currently niko under therapy, niko na mtu wangu ya uniangalia.
Yeah.
I do check sometimes also myself na break, naingia naenda kidogo na break from the stories.
Hey.
Pia mimi mwenyewe najipea space, but naweza shoot mpaka upate siku na siku siwezi ongea.
I know, unasikia tu uff.
Haswa sasa mahali inanishikanga sana ni during editing. Wakati nakaa kwa ile machine naanza kuangalia story, narudi back najiuliza. You know Masawe, to be honest, I'll tell you this for free. Mi naweza kuwa hata niko na 2000, wakati nafika kwa msichana kwa nyumba, unapata nyumba ni ya magunia, hawajakula siku mbili.
Yani hata wewe unajiona ni kama uko na millions.
Afadhali nitembee mguu kwenda home.
Yeah.
Yes. So these stories are very real. It's not easy. Na bado hatujaleta, ziko mingi zinakuja.
We.
Hizi ni vitu zenye watu walikuwa wameogopa wafanye. Mi nikaamua I'll try. And let me tell you, Masawe, Kenyans wamekuwa wazuri. And I know you like my shows.
Sana. I'm a fan.
I usually say we watch, we watch, we listen, but we don't judge.
Niko huko ma 12 ma 1 AM usingizi kiisha. Yeah.
Who am I to judge you?
No, ni story ambazo zinasikitisha, yani kama ungeweza kumsaidia mtu, yani unaona sasa huyu tunamsaidiaje?
Yeah.
Yeah.
Not only in ghettos, Masawe. I was the other day, like now I'm having event in Turkana. I was in Turkana. Jua kwamba kuna zile trucks ambazo zinaendanga mpaka zinaenda Juba. Let me tell you, watoto wadogo kule at age of 11, 9 wako street na wase wa trucks. Hakuna food. Kama Kainuk as we speak now, hakuna food. Bunduki ndio inalia. Una expect food itoke wapi? Mashirika ya misaada yenye ilikuwa inapeleka kule saizi zimepunguka. Saizi ndio shida iko huko sana. Chakula hakuna, enough food. Mashirika mingi zilijitoa zenye zilikuwa zinasaidia, Wademu wamejitokeza saizi, sasa ndio wako street, wao ndio wanaenda kutafutiwa.
Careers and national.
Yes. So these are very true stories. Na making sure nimeenda ground kwenda kutafuta zile stories nizipate. By the time we airing is a story that we have gone through it.
Turudi nyuma kidogo.
Naam.
Kuna ule bibi ulipata kwa barabara. Ako wapi?
Masaa.
Si ulipata wife? He, mkaoana, mkaanza maisha. Bado mko pamoja?
Sipendangi sana kuongelelea familia, but
Eh?
Halo.
Mm? Ndaku Exodus, eh? Mm?
Maisha tunapambana.
Mm. Mna watoto ngapi?
Maisha tunapambana. To be honest, ikifika family matters sipendangi sana kuongelea on air.
Okay, I respect that. I respect that.
Yeah, I have a reason why I do that.
Ila tu kwamba kuna familia yako.
Kuna watu wangu wako.
Okay, kuna watu wako.
Niko na watu wako.
Mm. Okay.
Kuna watu wananitegemea.
Okay.
Yeah, both mtoto, both my sisters.
Ah. Mm-hmm.
Niko na familia pia hawa, niko na watoto nasomesha ambao si wangu pia, ambao nimesaidia wasichana pia.
Mm. Okay. Mm.
So I have a big family.
Okay. Oh, wow.
That's why I don't like dwelling only on one point. I have a big family.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow. Hey, sasa hawa wasichana kina mama wanaopitia shida namna hii, unaona serikali inaweza kuingilia vipi kati na kuweza kuwasaidia? Manake chanzo kubwa zaidi ni kukosa ajira, sio? Ama ni wengine pia ni uraibu, ndio basi tu ndio maisha yangu.
Exactly. Unajua, by the point mtu afike kwa uraibu, amejaribu imeshindikana.
Mm.
By the time mtu aanze kuingia kudanga, amejaribu imeshindikana. How many stories have I done? Msichana mrembo anaenda kutafuta kazi. Akifika pale, manager anataka alale na yeye. Akifika pale, kabla afanye anything, wale wafanyikazi wenzake wanataka walale na yeye. Kabla apewe promotion lazima mtu alale na yeye. Alafu anaanza kudhulumiwa. Once huyu mtu amelala na wewe, ataanza kudharau. What next? Unakuwa fired. Mi nimefanya watu wako mpaka na madegree. Watu wamesomea udaktari, lakini wako kwa njia wanadanga saa hizi. Kwa sababu wale ambao walifikiria watawapea kazi waliwageuka. So mi nafikiria kwamba ni serikali tu itie bidii kuweka miradi mingi mitaani. Kama hii kazi mtaani, tena saizi kazi mtaani, to be honest, watu wanakuwa selected sana. Watu wanakuwa selected sana. Kwa kweli ipo, lakini watu wanakuwa selected sana. Mtu anapewa kazi kulingana na kujulikana. Mbona usinipee kazi tu sababu nimekuja, nimekulilia shida yangu? Maanake hakuna venye mtoto wa 18, 17 years atakuja kuambia mimi niko na watoto watatu na nilipata hivi na hivi na umnyime kazi. That is what is happening. Haswa sehemu za mabanda, in slums. Kazi zipo, yes, lakini zinakuwa watu wanaselektiwa sana. So mi pia naweza omba pia kama wa MCA pia waanzishe project zao. Kama currently mimi nilikuwa naangalia project moja Masawe, inachukua only 6 or 7,000 kuanzisha troli ya mayai na stock ya mayai, na upee mtu na umwambie hapa ndio utakuwa ukifanyia kazi yako. Only 7,000. MCAs wakijua hizi opportunities ziko, hizi opportunities ziko sana, haswa slums. Msichana anataka only trolley na umwekee stock ya mayai na stock ya smoky. Msichana atasimama pale, atakuwa busy, hatapata time ya kwenda kujiuza. Every time you listen to my story, I usually ask them, unajibamba ukienda kujiuza? Anakwambia, I wish you knew. Mimi hata feelings ziliisha, nilishapoteza feelings. At age of 21 anakwambia mimi nilishaondokea, ni mwili tu afanye kazi naye. So huyu mtu ukimpea kazi atafanya. And that is what I've been encouraging people on my stories. Just give them what they can start. Now wengi, as we speak, we've transformed a lot of lives. Yes.
Tukimalizia, maneno yako ya mwisho ni yapi?
What can I say? Niko sure kwamba kuna watu wengi wananitafuta sana ambao wanaweza taka kufanya story na mimi.
Mm-hmm. Mm.
Kitu cha kwanza nitawaambia kwanza social media wakitaka kunipata pale YouTube ni Tales by Titus 254, YouTube ingine ni Tales Extra.
Pia niko pale Facebook, Tales Extra, stori zangu ziko pale, wanaweza kimbia waenda wazione. Na pia Massawe, kama utaniruhusu niweze kusema tarehe 13 niko na ka event na host pale Turkana, naenda kuona single mothers ambao nataka kuweza kusikia stori zao, pia nianze kuleta story from there. But before that we have to kukula na wao, tukae chini. And hiyo event nahitaji wasee ambao wanaweza simama na mimi pia. So to reach out also, maybe kama unaweza niruhusu nipeane namba, well and good.
Yes. Yes.
Nambari yangu ya simu kwa wale ambao maybe mnaweza taka ku reach out kunisupport ile event ni 07 48 12 45 97.
0748 12
45 97.
45 97.
Event iko Naipatet, Turkana. Date ni 13 Dec.
Okay. Why single mothers?
For me, my calling is for single mother because nimeona venye wanaumia. Massawe, to be honest, mtu akizaa mtoto akiwa at 16, at 15, can you imagine mtoto analea mtoto mwenzake? Na huyu mtu ukienda kumuuliza mwenye alikupea mimba ako wapi?
Ama ni kwa sababu kitu ambacho kimemfanyikia mama.
Na hicho ndio chanzo haswa, kitu ambacho kilifanyikia mama na kikimfanyikia mimi, ndio kimenifanya mimi kwangu mimi. Sisemi kwamba lakini mimi sana lengo langu kuu ni hawa mama ambao wako na watoto na hawana mabwana.
Okay. Tales by Titus.
Alo.
Titus nani majina kamili?
Kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega Lichambi, ama kwa ufupi nakuambia Tales by Titus 254.
Titus Lusega. By Titus. Hey, you do an amazing job. Mfuate by the way, please follow him kwenye Instagram, Facebook, TikTok, Tales by Titus.
Yes.
Yani unaangaliaga na sasa simrecordingi once, ingine kuna part 1, part 2.
Gani za TikTok ama za YouTube?
I think TikTok part 1 na part 2.
TikTok ndio tunawekanga snippets. Because huwezi weka pia mzima.
Hauwezi eka yote.
Tunataka traffic iende YouTube. Hello.
Okay. Hello. Ah, nimeelewa. Oh, where's the story? Yaani unataka kumalizia. Okay, inaendaje naishaje?
Nakumbuka nilikuambia traffic tulitoa wapi? TikTok.
TikTok. Yeah.
So ujanja ni pale pale TikTok.
Yeah. TikTok, yeah.
Traffic tunaipuli inarudi kule.
Inaleta inakuja hii side nyingine. Ah, unafanya kazi nzuri sana. Na asante sana kwa muda wako.
Yes.
Asante sana kwa kuja. Utatujulisha jinsi ambavyo pia tunaweza kusaidia kina mama.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Lakini asante sana kwa muda wako. Thank you.
Nasema asante sana. Kwa heri.
Kwaheri.
Okay.